Rais wa Marekani Joe Biden ametaka nchi zote kushirikiana katika kutatua changamoto zinazoikabili dunia, akisisitiza kwamba kila nchi ina jukumu katika kuamua hali ya baadaye ya dunia. Amesema kwamba Marekani inazingatia uwepo wa dunia ambayo kila mtu anajihisi salama, mwenye mafanikio na dunia ambayo kuna usawa. Akihutubia kongamano la viongozi katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York hapa Marekani, Biden ameapa kuunga mkono Umoja wa Africa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Africa Magharibi ECOWAS katika jitihada za kupinga mapinduzi ya kijeshi hasa nchini Niger na Gabon. Ametaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuamrisha kutumwa kwa kikosi maalum cha usalama kwa ajili ya Haiti inayokumbwa na makundi ya uhalifu na kushukuru Kenya kwa kuwa mstari wa mbele katika kutaka kuisaidia Haiti. Vile vile amesema kwamba Marekani ipo tayari kushirikiana na China katika maendeleo ya dunia, lakini haiwezi kukubali uchokozi kwa kulinda usalama na maendeleo kwa miongo kadhaa. Na sasa najiunga moja kwa moja na mwandishi mwenzangu Idd Ligongo akiwa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Idi, tumesikiliza hotuba ya Biden na hotuba zingine, lakini masuala makubwa ambayo yametarajiwa kujadiliwa ni kuhusu usalama. Anapohutubia ulimwengu kuhusu usalama, ni Marekani pekee nchi mwanachama wa kudumu. Haipo Russia, haipo China, haipo Ufaransa, haipo Uingereza. Tueleze nini ambacho unakijua kinaendelea hapo
Kenneth Bwire, ni jambo ambalo halikutarajiwa sana kuona kwamba wale wanachama wa kudumu wanne wa Baraza la Usalama hapo Umoja wa Mataifa hawakuwepo wakati Rais Joe Biden analihutubia baraza hili, katika hali ambayo ameendelea kusisitiza juu ya suala la usalama, kuhakikisha kwamba dunia ipo salama kabisa na kuzitaka dunia, nchi za dunia nzima kushiriki kufanya kazi pamoja katika kukusanya nguvu zao na kuwezesha watu ili waweze kufanya yale ambayo yanatakiwa yafanyike, dunia iwe salama. Kwa hiyo kikubwa ambacho Rais Biden amekiweka bayana ni kusisitiza mataifa mengi ama yeyote ya dunia kufanya kazi kwa ukaribu kwa pamoja, kwamba hakuna mtu ambaye yupo peke yake anaweza akafanya jambo lolote lile na akafanikiwa katika dunia ya leo.
kuhusu Haiti.
Kuhusu Haiti, kile ambacho kipo kama unavyojua hivi sasa hali ya usalama bado ni si nzuri sana, na ametaka dunia ama naweza nikasema mataifa ambayo yamekuwa yanaweza kushirikiana, na kama ulivyogusia, amemshukuru Rais wa Kenya Dr. William Ruto kuwa kuiongoza Kenya kuwa mstari wa mbele kutaka kwamba kuona inashiriki kikamilifu na kuzitaka watu dunia nzima na watu wengine kwamba Haiti inarejea katika hali ya usalama, na amesisitiza kwamba hili ni jambo ambalo halitakiwi kupuuziwa hata kidogo, kwa sababu mambo mengi yamekuwa yakipuuziwa na maafa yake yamekuwa makubwa.
Anapozungumzia usalama, pia tunajua Africa sasa inakumbana na matatizo ya mapinduzi. Saheli nzima imechukuliwa. Hii ahadi anayoitoa kwa Umoja wa Africa na ECOWAS ni ahadi inachukuliwa namna gani, ikitiliwa maanani kwamba wataanza kuzungumza viongozi wa Africa katika siku chache zijazo?
Kama unavyofahamu ama kama tunavyofahamu kiujumla ni kwamba Africa hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa la mapinduzi kule Africa ya Magharibi na hivi sasa Africa ya Kati, na ameweka bayana kwamba Marekani itaendelea kwa mstari wa mbele kushirikisha wadau kutoka sehemu mbalimbali kuona kwamba hii hali haiendelei, kwa sababu misingi ama msingi wa Marekani ni kuheshimu demokrasia kote ulimwenguni, na ni jambo ambalo linaonekana kwamba sasa hivi halifanyiki, na pengine ili vuguvugu lisiishie tu katika ukanda wa Africa Magharibi na Africa ya Kati. Kwa hiyo ametaka kuona kwamba wadau wote, Umoja wa Africa, wale wanaopenda demokrasia, kuhakikisha kwamba hii hali haiendelei kusambaa sehemu nyingine, na usalama vile vile, kwa sababu mapinduzi yanaenda kuharibu demokrasia, hali ambayo imekuwa ikifanya kwa wakubwa wa dunia hivi sasa kujishika kichwa. Maana kama unavyojua vita vya Ukraine bado vinatikisa dunia katika nyanja mbalimbali, kuanzia usalama, hali ya chakula, uchumi na kadhalika. Sasa haiwezekani ikaruhusiwa kuona kwamba Africa inaachwa ili wimbi la mapinduzi likiwa linatawanyika. Kwa hiyo wao kama Marekani kama kiongozi wa dunia lazima iweke mguu wake kuhakikisha kwamba wadau wote wanakusanya nguvu ili eneo hili la Sahel linakuwa salama.
Wanachama 193 wanapokutana, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ana ujumbe gani kwao wakati alipokuwa anawahutubia? Walikuwa wanamsikiliza wakichukua ujumbe gani?
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo hii wakati anafungua hili baraza kuu la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, kikubwa sana ambacho amesihi dunia ni kuungana, kufanya kazi pamoja, kwa sababu hivi sasa kuna mgawanyiko mkubwa. Tunafahamu kuna hii hali ya mashariki na magharibi, lakini vile vile kuna huo kutokuwa na uwiano mzuri kati ya eneo la kaskazini na kusini mwa dunia. Kwa hiyo anataka kuona kwamba vitu vyote vinakwenda pamoja na dunia inakubaliana, japokuwa kuna tofauti, lakini tofauti isiwe misingi ya kufanya hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo anachotaka kusisitiza na ambacho amekisisitiza sana hii leo ni kuona kwamba dunia inakwenda pamoja. Ni ujumbe ambao vile vile rais wa Marekani ameusisitiza. Na Bwire, ambacho nachoweza kuzungumza ni kwamba leo kwa kuangalia tu jinsi hali ilivyo, kwa sababu tunatarajia kusikia hotuba ya rais wa Ukraine, Rais Zelensky ambaye yupo naye alikuwepo wakati Rais Joe Biden analihutubia baraza kuu hapa New York, na kile ambacho watu wanaweza wakasema kwamba imekuwa tofauti kidogo, ameendelea kuwa na ndani ya ile fulana yake ambayo ni ishara kwamba nchi yake iko vitani, na si vita vya Ukraine peke yake, isipokuwa ni vita ambavyo vinakwenda kutishia usalama wa kidunia. Na tumeshaona sasa hivi kwamba kuna mataifa ambayo hapa Umoja wa Mataifa yamegawanyika, yengine yakiwa na kama vile japokuwa hayasemi moja kwa moja yanaunga mkono kile kinachoendelea kwa Russia, lakini mengi ambacho Marekani inataka kuona kwamba ni Ukraine inasaidiwa na hali isiwe mbaya zaidi.